Haiwezi kukua. Ama namna gani, my friend? Kidogo kidogo atalaumu nini? Amerika wametoa Biden, wameweka Trump. That is why uchumi ya Kenya iwezi kugrow. Kidogo kidogo atalaumu mlima. Kidogo kidogo si makanisa Catholic walisema nini?
Hawataki maziwa yake.
Ruto ni mwongo. Si Catholic walisema? Catholic ni watu milioni 7. Anglican wakasema nini? Ruto ni mwongo. Anglican ni watu milioni ta. Haya, Wakorino ni watu wangapi? 900,000.
Vile walinyimwa pesa
Wamesema Ruto ni mwongo. Sasa jana NCCK niliona mpaka hapo mwakilishi wetu wa PAG, mimi ni PAG.
kanzu sasa mpaka wa SDA.
Hao ndio walitoa statement mbaya kabisa, wakasema Ruto ni muongo.
Hadi Ezekiel amekaa.
Hata Mungu amesema Ruto ni muongo. Shetani ametoroka Kenya kwa sababu ameona zile vitu Ruto anafanya ni vitu za ajabu, zimemshinda.
Na ile mwenye yako karibu na yeye sasa.
Usiguze baba hapo. Baba usiguze.
Sasa kwa hivyo baba ameamua kuwa na mtu mmoja.
Wewe uachana na jina ya baba.
No,
Baba ako hivi.
wewe maajabu.
Wewe achana mambo ya baba bwana.
Sisi
Usiguze mambo ya baba hapa. Baba ako Afrika huko.
hatuna baba, sio president, baba haongozi hii serikali. Sisi tunaongea mtu ambaye anaongoza hii serikali na ni mtu anaitwa Dr.
Isije
William Samoei Ruto.
Zakayo.
Hata niliuliza Caleb Amisi, hii mambo unaongea ya baba. Niliuliza Caleb Amisi, ni rafiki yangu mbunge anaitwa Caleb Amisi. Nilikutana naye hapo Pretoria. Nikamuuliza, hebu niambie mheshimiwa, sisi watu wa baba, niambie kabisa, tunaunga hii serikali, tuko ndani. Yeye akaniambia hatuwezi waacha ng'ombe ikufe na maziwa na inakufa. Mimi nikamwambia kama ni hivyo ni sawa mheshimiwa, kama ni hivyo ni sawa.
Na wote wananyonya yote.
Huko kwenu mnazikanga ng'ombe ikiwa na maziwa? Mnachinjanga ng'ombe ikiwa na maziwa?
Kabisa. Nyonya umaliza maziwa isiende hii.
Yes, hii ni ng'ombe iko na maziwa na watu wanakamua na wanaona inaenda kufa. So ukiona Joho akidefend Ruto, haifai uchukue Joho kuwa mtu mbaya.
Ni kunyonya. Ni kunyonya tu.
Ng'ombe inakufa na maziwa. Ukiona Mbadi akidefend Joho, ama hata ukiona ndugu yangu kiongozi Gaucho akidefend Joho, Ruto, ni kwa sababu ng'ombe inakufa na maziwa, haifai kufa nayo.
Gaucho. Gaucho. Anakamua. Amenyonya. Anakamua. Gaucho amenyonya anakunywa maziwa nyonya.
Eh. Bwana, wacha nikuambie, unajua Ruto amesema jana, ile kitu Ruto inafaa ajue, wale watu Ruto anaongoza leo, sio generation ya 1980 ile iliongozwa na Moi, sio generation ya 1970 ya sisi ile iliongozwa na Moi, sio generation iliongozwa na Kibaki. Hii ni generation ambayo Kibaki alipatia free primary education. Ruto inafaa jua anaongoza generation ambayo iko informed, very much informed, na ni generation ya watu wamegraduate hawana kazi, so wamejipatia kazi.
Exactly.
Kazi ile wamejipatia ni gani? Agitating for change. Hiyo ndio kazi wamejipatia, hiyo ndio kazi wamejipatia. Hiyo ndio kitu Dr. William Samoei Ruto inafaa ajue. Nikimaliza, mi nasema hivi, hizo policies za Ruto, policies hizo za SHA, policies za affordable housing, policies hizi policies zake zimeflop. Hizo policies zimeflop. Na mimi nasema mulisikia baba akisema, na kama uko na masikio usikie. ODM itaform government 2027. Wote mulisikia. ODM itaform government 2027. Na kuna njia mingi ya kufanya nini? Ya kuua paka.
Kuna njia mingi ya kuua paka. Ruto alikuwa na grupu tatu ambazo zilikuwa threat kwa presidency yake. Grupu tatu. Grupu ya kwanza ilikuwa ODM or Azimio. Grupu ya pili ilikuwa Mlima. Grupu ya tatu ilikuwa Gen Z. Hii grupu inaitwa Gen Z ikaingia kwa street kummaliza. Grupu ya ODM ikasaidia Ruto, ikamsaidia. Kwa hivyo achunge sana, a make sure baba ameingia AUC, afanye chochote chenye anaweza chini na juu,
Tunaomba anguke ndio kinuke.
a make sure baba ameingia AUC. Tena a make sure hizi grupu tatu nimetaja zisiwahi shikana, a make sure zisishikane.
Yaani siungane.
Lakini akifanya makosa ziungane hizo grupu tatu, yeye hayuko. Nimesema grupu ya Mlima, grupu ya Gen Z na grupu ya ODM. Grupu tatu ambazo zilikuwa threat kwa president yake. Wakati sisi tulikuwa naandamana na sufuria kwa kichwa, nyinyi mlikuwa mnasema
Jaribu mali.
sisi tuko kwa shamba, huwezi zalisha chakula na sufuria kwa kichwa. Hiyo chakula sasa mliibiwa ama ilienda wapi?
Wind up, wind up.
Asante, asanteni, Mungu awabariki.
Swali hapana.